Machituntu. Machituntu. Hebu njoo, kuna jambo kidogo tuliweke vizuri. Nilisahau siku, maana mambo ni mengi, mengine mpaka unasahau. Sasa uko ndani kila kitu kiko sawa eh?
Kila kitu kiko sawa mume wangu, chai asubuhi, mchana, jioni, mambo yote yako poa.
Leo ndo naenda katika kikao cha familia kile cha mwisho cha kufanya maamuzi. Kwa hiyo pale tuko pande mbili, kuna wengine wanasema nyumba iuzwe, kuna wengine wanasema nyumba isiuzwe. Kwa lazima tukubaliane. Wewe ndo waziri mkuu wangu wa kunishauri, ndo mwandani wangu, utakachonishauri wewe mimi nasema hewala. Kwa hiyo nikifika kule, mke wangu, nikae upande wa nyumba iuzwe au isiuzwe.
Hasa mume wangu, hilo swali la kuuliza, wewe kakae upande wa nyumba kuuzwa, wewe umelizika na maisha haya mume wangu eh? Yaani tupo hapa tumepauka, tumechoka. Ukiangalia watoto hao wameshakuwa, yaani nyumba hii hatueleweki, maisha yetu ovyo kabisa.
Yaani mimi kwenye maisha sijapachoka sana kama hapo kwenye watoto kuwa wakubwa, alafu tunalala nao chumba kimoja, kitanda kimoja. Chituntu mkorofi, usiku halali, ana kazi ya kukohoa kohoa, kila ukimvizia alale yeye anakohoa, ukifunua neti kakohoa. Mtoto mkorofi yupo kama mwanga, yaani analala mchana tu, saizi kalala, sisi tunateseka. Anyway, ngoja tukafanya maamuzi. Yaani leo ni kama siku ya kupiga kura, ukichagua kiongozi sahihi maisha yanakuwa bulbul. Tukafanya maamuzi, nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake, nisijuane nao, wasiwe ndugu zangu. Nitaenda posta, nitatafuta ndugu zangu matajiri. Ndugu si wanauzwa tu. Oya, Ubungo Mwenge kawe. Kawe kwa Mwamposa. Kawe yo. Ubungo Mwenge kawe. Waitwai nyeupe kama tishu. Gari nyeupe kama glasi ya gongo, mwene mimba bure.
Vipi fresh?
Wameshajaa tayari. Ngamia sasa nikapate riziki.
Ah, wewe utakula nini saa hizi bwana? Utachelewesha wateja, wewe unatakiwa twende, utaenda kula mbele huko.
Nile mbele wapi ndugu yangu? Wewe mwenzangu tayari ushakula. Mie kwenda kula pia kosa.
Ah, yaani wewe kula, wewe si kazi yako kupiga kelele. Wewe subiri kwanza mimi nimalize, nikishatulia tukipata dei wako utakula.
Yaani bwana hapa nilipo sina tara.
Kwa nini?
Sikuhusiana na ile nyumba yetu kule ya urithi. Oh, madada zangu wote wako upande mmoja, hawataki ile nyumba iuzwe kwa sababu marehemu baba aliacha usia, akifa nyumba yetu isiuzwe. Lakini mimi peke yangu ndo napingana nao, nataka iuzwe nichukue kibunda nitembee. Wewe rafiki yangu wa karibu, hebu nishauri.
Ah, mimi nakushauri hilo wazo lako ni zuri la kung'ang'ania hiyo nyumba iuzwe, kwa sababu wale wanawake wote mwisho wa siku wanaenda mbilini. Kwa hiyo wakienda mbilini, jakamoyo nabaki nalo wewe, mtoto wa kiume.
Huko mbirini mimi siwezi kwenda.
Ah, wewe huwezi kwenda huko bwana, wanaenda wenye jinsia nyingine.
Ah.
Sasa wewe uza, alafu mimi baadaye nije nikuelekeze namna mzuri ya kutumia na kuwekeza ili baadaye upige hatua. Baada ya hii hatua upige msamba sasa.
Okay. Hivyo pale ina maana sisi tunapakia saa ngapi pale?
Ah, ile gari yetu sisi ya nne pale.
Au kama vipi tuchomoe tutoke juu kwa juu?
Ah, hapana, pale nyuma tumebanwa.
Au umebanwa nyuma?
Ah, tumebanwa.
Wote wawili hiyo eh?
Wewe sikonda.
Jamani, kikao nimekifungua. Mimi naitwa Mama Hafizi, mdogo wangu anafuatia Mama Aisha, wa pili Mama Kasimu, Watatu Mkojani ndugu yetu, wanne mdogo wetu wa mwisho Ismaili. Kikao nimekifungua ili tuweze kusikiliza tulichoitana hapa.
Sio nilichowaitia jambo hili, kila mtu analijua kwamba leo tunakuja kufanya final ya maongezi yetu. Tumeitana hapa kwa sababu nyumba iuzwe.
Nyumba haiuzwi, marehemu baba aliacha usia. Kama akifariki nyumba isiuzwe.
Ah, sasa yule si uchu tu, ye kwa akili yake kwamba atakufa, akija kurudi duniani alivyosikia watu watakufa na kufufuliwa, akifufuliwa je kukaa kwenye nyumba yake? Yale ni maneno ya tamaa. Hii nyumba lazima iuzwe.
Hii nyumba haiuzwi.
Nyumba.
Hii nyumba haiuzwi, hapa patachimbika bila jembe. Nyumba hii haiuzwi.
Aha, janja yenu kwisha jua, nimeshawaelewa. Wanawake mmejipanga kivyenu ili mtutesesia wanaume ambao maisha yetu sio mazuri. Na mimi na mdogo wangu tuna umoja wetu. Oya, nyumba si inauzwa hii.
Hapana, mimi nipo pamoja kina dada, nyumba haiuzwi.
Hii kanigeuka.
Sikiliza kaka Mkojani, sisi tulishapanga toka jana, tuna vikao vyetu kwenye grupu, tuna simu kubwa. Kwa hiyo wewe una kisimu chako hicho kidogo, sisi umeshachelewa.
Ah, kumbe ng'ombe hamnijui. Nasemaje? Hii nyumba itauzwa. La sivyo patazikika watu mwaka huu. Wallahi wallahi naapa, jua kali kweupe. Yaani mama Hafidhi unakufa, wewe unakufa, mnakufa wote. Kaburi la mama Hafidhi litaanza hapa, nitalieka nini? Linafuata lako, linafuata la huyu, linakufuata wewe mdogo mdogo, kiji kaburi chako na kichonga hapa. Si mnajitia ubishi. Hii nyumba itawamaliza, mtavunja chungu, pata kufa watu. Subhana, kama najiona Mwenyezi Mungu utakavyonipeleka motoni, maana nitaua waja wako. Hii nyumba hii watu watapukutika katika familia yangu. Hey.
Jamani, nyumba iuzwe. Ndugu zangu, tukubalini nyumba iuzwe. Huyu bwana mchawi atatuua. Tukubalini nyumba iuzwe, kila mtu achukue chake. Wewe si una mji wako Mama Aisha?
Ndiyo.
Mama Kesi una mji wako? Na mimi na mji wangu.
Ndiyo.
Nyumba iuzwe, maisha mengine yaendelee.
Point. Umefanya maamuzi ya kike. Famo viki famonga. Mpitie hoso, pitieni wanasheria, jambo limeshakaa vizuri hili. Cheki za nini wenzenu, tuna hamna hela. Ah, sawa, vyovyote itakavyowezekana, kama ni cheki ni kibunda sawa, huku kila kitu kiko vizuri. Ah, sasa hayo maneno hapo, hebu sikia, ngoja nikae pembeni. Nasemaje? Ngoja nikae pembeni.
We Mkojani, unaweka.
Athumani, mambo varu varu. Ukipata chungu kipya cha zamani usisahau. Yaani haya majina ya Athumani mke wangu sijui yana nini. Kuna ile nyimbo fulani zamani miaka 2000 wale jamaa walikuwa wanatokea mabibu wale, sio walikuwa wanaitwaje wale? Walikuwa na nyimbo inaitwa Athumani akishalewa lewa anashindwa kujizuia. Tarila lila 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 chicha limemkule. Athumani huyo huyo akamuongezea Athumani mfupi kasimama mlangoni. Haya, wahenga nao wakubaki nyuma wakati ya neno. Mungu si Athumani. Yaani Athumani ajikwe iko kwenye maneno mazuri. Yaani humu ndani mke wangu jina la Athumani kwani watoto wangu sitaki kulisikia. Haya, safari wapi na mkoba wako huo?
Tunaenda benki, mpunga ushaingia.
Ha, jamani, ndo mkoba huo unanuka ukunguti, tukeke hela. Hela mpya zimetoka benki. Kwanza benki mke wangu ufate nini? Kule benki na kwenda peke yangu, we unanisubiria huku nyumbani. Unaingia mitandaoni unaangalia angalia masuala ya viwanja, umeona kijigari kizuri. Nikirudi kila kitu kiko sawa, tunajua tunaanzia wapi na zile hela zilivyokuwa nyingi. Tutazihesabu kuanzia sasa hivi mpaka kesho kutwa. Ha, unaenda wapi mke wangu?
Tunaenda wote benki, mme wangu, mpunga ushaingia jamani.
Sasa kule twende wote wapi jamani? Kwanza kule benki, kwa taarifa yako, kuna wazungu. Yaani kwenye foleni mzungu hapa, nie hapa, huku nyuma kuna vile vidada vilivyovaa suti na vi high heels vinatulia, unasikia benki vinalia ka, ka, kama jini. Ha, mke wangu na mgauni huo bururu bururu kamguni wa mashine. Si mambo ya kwenda kuingia aibu ya Rabi hayo.
Sasa mimi nitabakije hapa nyumbani wakati mimi mama, twende huko tukapange masuala ya watoto kusoma jamani.
Alafu Mama Samia afanye kazi gani? Mbona unaingilia majukumu ya serikali? Mama Samia rais wetu mpendwa tayari kashatangaza Tanzania elimu bure. Yaani sie wazazi kazi yetu ni kuwapigia pasi watoto, kuwekea kalamu, makompasi na vitu vingine. Serikali kazi yao ni kusomesha watoto. We tayari hela hiyo unaipangia kuitumia katika matumizi ya ajabu. Jagul, shubastek, mdo tena kubembeleza bembeleza kitu gani? We ng'ombe hunijui.
Kwanza mie tajiri, kusemeshwa semeshwa na maskini staki. Masikini wote wakiwa na matajiri wanakuwa machawa, wanajipendekeza pendekeza. We maskini gani umeogopi tajiri? Bana baki bana. Takupiga sasa hivi. Shubaste.
Sasa wewe ndugu yangu, mimi mbona sikuelewi rafiki yangu? Toka saa 9 mimi nimeamua kuchukua dei waka, wewe ndo unakuja saa hizi kama wewe ndo mwenye gari ndugu yangu.
Yani leo kuja saizi kwa sababu rafiki yangu tumeishi miaka mingi, nimekuja kukuaga na agana na haya maisha ya ukondakta. Sitarudi tena katika magari
Kwa hiyo umeacha biashara ya kuuza mwendo.
kabisa, yani sitaki hata kuisikia katika maisha yangu. Kazi gani unamka saa 11 asubuhi bosi kalala? Kama gari lake, kwa nini tusiamke naye tuzunguke naye barabarani?
Yaani umepata dili jingine au ule mchongo umetema?
Hakuna mpango wote. Unajua maisha ni kuamua. Mie nishaacha ziwa la mama mzazi, sembuse kuacha kazi hii ya ukondakta. Kipi kilikuwa kigumu hapo?
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Kama umeamua kuacha, shikilia maamuzi yako. Sitaki virungu vya kidogo kidogo. Sio ukiniona oh na shida ndogo ndogo, masuala hayo nimemwachia mke wangu. Mimi najua familia yako hiyo itakuelemea, shida zianze unisumbue. Sitaki.
Haiwezi kunielemea. Ungejua maisha yangu atakavyobadilika ghafla, utakuwa unaniona kwenye mabendi tu.
Haya bwana.
Kazi yako mbaya.
Naona umepata konda mpya bwana.
Ah, bado bwana sijapata konda mpya bwana. Hao wote ninawaweka ni madei waka tu. Unajua Mkojani yeye ndo alikuwa tukifanya jambo linaenda kweli. Tukiamka saa 9 au saa 11 hapa kuna kwa momole momole wote tunawapiga bao hao. Ila tangu ameondoka sijui maisha yake.
Ah, bwana sasa hivi Mkojani amekuwa kibopa. Yaani tajiri mkubwa sana, maana kibopa ni tajiri mtarajiwa.
Mkojani?
Na anakuja kwa fujo sana. Yaani ana pesa mpaka anaumwa.
Kwa kazi ile ile au kuna jambo jingine?
Ah, ana mipango miji. Yaani yeye kazi yake kaenda nyumbani kwao, kawashaishi ndugu zao, wameuza nyumba.
Huo mpango wa nyumba naujua. Ndio maana simu yake haipatikani.
Namba yake kabadilisha, anasema kuna watu watamsumbua sumbua, manake pesa bwana, maskini hawachelewi kukupigia. Kwa hiyo sasa hivi Mkojani bwana amekuwa kama vile uwaridi. Inabidi tukae naye karibu tuweze kunukia.
Ndio maana hapatikani. Yaani muda mwingi sana yuko bize bize, sijui nampata wapi.
Na anataka kunifanya chawa wake mpya. Hivyo mimi ni chawa na nipo tayari kufanya kazi yake.
Hongera bwana.
Asante sana.
Basi haya bwana, ndugu yetu kafanikiwa, lakini achunge pesa zake.
Hamna shida. Hello, jamani.
Wow, pazuri. Yaani ukipita kwa nje ukiangalia kwa mbali mbali, wala huwezi kujua kama ndani kuna bonge la swimming pool. Ndio panaitwaje hapo?
Hapa panaitwa Beach Kidimbwi. Beach Kidimbwi.
Bichi kidimbwi. Kweli pazuri. Hapo walichokosea wangetuwekea samaki humu. Tungekuwa tuna enjoy saizi.
Wana mpango huo, maana hapa the big river. Uwaga wanataka kufuga kambale, pelege, hata wale kasa kidogo, mapapa hapa atakuwa anafuga.
We, hebu yule mtu wa ujini.
Genius.
Hebu twende, mimi nishamtaka yule. Wewe dada, mbona umevaa skuna bila socks? Anyway, sio shida yangu hiyo kwa sasa. Kiukweli mke wangu ni mweusi kama mkaa. Sijai kumuona hata siku moja akipaka wanja. Ila we ni bonge la demu. Nimekuelewa vibaya. Yaani nimependa ulivyojichubua. Napenda wanawake wa hivyo. Anyway, lete vinywaji.
Dada. Ukiwa na huyu sasa umekutana na mgodi. Kazi yako kuuchimba tu.
Mpe maji kreti 2 za maji, au kama kuna madumu nje chota lete anywe.
Jamani, habari zenu?
Jamani, dufu limeingia kanisani.
Oya, vipi mzee tunafatana fatana namna hii?
Naona ndugu yangu kimya, wiki uonekani kazini na sasa hivi umenona kama mwindi kutoka Mkuranga.
Hivyo nishafikia tu hiyo unafanana na Wahindi wa Mkuranga.
Eh.
Na ndio ilikuwa ndoto yangu hiyo.
Hasa katika hizo ndoto zako mbona unaziishi peke yako wakati ili jambo tumelichakata wote na mimi kama dalali. Dada mambo.
Poa, bali.
Safi mzima, umependeza.
Huyo demu wangu.
Boss, kama vipi tumpeleke kwa Pilato akasulubiwe barabara.
Eh?
Huyu nani huyo?
Ah, sijui noma, sijui nitaje, lakini vijana siku hizi si wanaenjoy. Chawa wangu huyo.
Ah.
We chukua bia hii. Leo sherehe ya gudi.
Sasa wewe nipe hela ili nimtongoze huyu dada.
Nikikupa hela huyo demu unamtongoza kwa niaba yangu au kwa niaba yako?
Si kwa niaba yangu.
Bosi, mimi naitwa Asmani Manamba, mtu na manamba yake hapa mjini. Kazi yangu mimi kuunganisha mtu na madanga yake. Huyo ni kama kizabizabina tu, achana naye.
We dogo chaona uweze kinoma. Ya Rab, kwa nini huku nikutanisha naye toka zamani kijana huyu Pro Max? Wape bia wote dada, muongezee rundo, mambo mengine endelee.
Lakini wewe si una huyo bwana Manamba. Mimi niachie huyu.
Sasa mie unampeleka wapi jamani? Jamani, mie basi ngoja nijirushe kwenye maji nijiue.
Ah. Sasa ukijiua sasa, kumbuka katika bahari kuna mchanga pale chini pale.
Wapeni bia bwana. Wewe hele ishatoka basi tulia mzee, hele imetoka. Hawa watu wa kwenye video unaweza kuingizia bia pia, tia bia. Nataka kuona kila mtu analewa bia tamu. Sasa unazuia zuia nini njia? Kitu gani kinachokufanya unizuie nisitoke?
Ina maana hujui we kila siku kutoka kutoka. Ina maana mimi mke wako sina amna wewe Mkojani.
Hey, mwanamke mnafiki, hamu hiyo imeanza lini jamani? Yaani nikikaa hapa ni kelele, vurugu, bugza, hata nikitaka kutoka nashindwa. Ah, nataka nikuulize, umo ndani unga hakuna?
Upo kiroba kizima kimejaa.
Marage,
Yapo mpaka wanakula mende.
mchele.
Upo.
Sasa hii vurugu ni ya nini jamani? Unashindwa kunihendo mmeo kwa mapenzi. Natoka kama hivi unanipiga mabusu au la unakuja na maji ya moto. Unanikandakanda miguu, unanisinga. We makelele juu ya makelele, shida nini?
Ina maana wewe hujui, eh? Mme wangu umepata hela, basi kaa chini tuyajenge, tununue kiwanja tujenge. We kila siku mara huku mara huku, unafikiri mimi naridhika eh?
Watu wenye hela wajengi, watu wenye hela wanapanga. Leo ukienda Masaki kule kwa matajiri wenzangu, majumba yote kule kodi mpaka milioni 10 kwa mwezi. Ujenge ya nini? Kujenga ni kuogopa maisha jamani. Ukiona mtu anajenga anaiogopa kesho, tafsiri yake ni kwamba haijui kesho. Mie kesho naijua Jumapili, anaogopa nini?
Aha, kisa umeona una tumbo kago mara shingenge ukajua alishuki, si ndio? Sikiza nikwambie, haya maisha tupange mapema. Mme wangu, mimi leo sitaki utoke, ingia ndani tukapange maisha.
Ah, sasa mnakutoka wakati nkonje. Wewe sikiliza, wewe utakutoa akili. Ni hivi. Tena kwa mdomo uliouanzisha. Leo Jumapili, narudi Alhamisi, siku 5 mbili. Yaani sitaki bugdha. Fedha ninayo, chakula kipo, watoto wanaenda shule, mna afya nzuri, sidaiwi shilingi 10. Niache nitumie urithi wa babangu. Sitaki bugza bugza.
Mkojani
Takuja kukupiga na mawe bure.
we, Mkojani wewe.
Pompolipo popola.
Mwaga bia mwaga.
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 Mkojani, unafanya nini hapa? Yaani unamwaga bia kwenye gari? Ndio mfumo wa wapi huo?